Baada ya kutangazwa rais mteule Uhuru Kenyatta na viongozi wa Jubilee wamekwisha jitwika majukumu ya kuendesha serikali, ingawa bado hawajatawazwa rasmi, huku kesi ya kodi ikiwa yanyemelea. Suala la nani atakuwa spika katika bunge la 11 na lile la seneti ndilo linalojadiliwa kwa sauti za chini. Kulingana na makubaliano yaliyoafikiwa kabla ya uchaguzi baina ya vyama vinavyounda muungano wa Jubilee, TNA ingejinyakulia kiti cha spika wa bunge na kwa upande wao URP ingejinyakulia spika wa bunge la seneti na kiongozi wa chama chenye wanachama wengi bungeni.
Kiongozi wetu Bwana Uhuru Kenyatta.
Ikijulikana kuwa Jubilee ilishinda viti 134 kwa uchaguzi mkuu uliopita, kizungumkuti kwa muungano huo sasa ni vipi watahakikisha kuwa wana wabunge wengi zaidi kufikisha kiasi ambacho iwapo watawasilisha pendekezo bungeni la kupigiwa kura watashinda kwa kura nyingi. Kulingana na katiba sura ya 9 kifungu cha 122, suala lolote litakalohitajika kupigiwa kura litahitaji wanachama zaidi ya nusu, yani 175 ili kupitisha mswada wowote ule. Kifungu hiki ndicho labda linawafanya wanajubilii kumbembeleza kiongozi wa amani ambaye ni Musalia Mudavadi kujiunga nao ili kuunda muungano wa baada ya uchaguzi utakaohakikisha Jubilee uongozi bungeni pasi na upinzani wa muungano wa CORD ambao una wajumbe 97 bungeni. Lakini majadiliano bado yanazidi kunoga kati ya miungano hiyo kutatua vipi nyadhifa hizo zitagawanywa. Kati ya wale wanaopania kuchukua nyadhifa za uspika katika bunge la 11 ni Abdi Kadir Mohamed ambaye kabla ya uchaguzi alisema kuwa amestaafu katika siasa na Eugene Wamalwa ambaye ni wa muungano wa Amani. Wengine ni Justin Muturi ambaye ni mwandani wa Uhuru Kenyatta ambaye alisimama naye wakati uongozi wake wa kuwa mwenyekiti wa KANU ulipigwa vita, na Danstan Mungatana aliyemtema mgombea urais Martha Karua na kujiunga na TNA. Katika bunge la Seneti, Francis Ole Kaparo ndiye anatarajiwa kuwa spika. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.